Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media, karibu tena kwa ajili ya kuziangazia zile taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo hii leo. Bana, mimi ni Official Rose D, twende sambamba mpaka tamati, ambako leo tumekuja na story. Mama mzazi wa bidada Zuchu ametoboa siri, ameanika ukweli ndoa ya Zuchu na Diamond. Bwana, mimi sijui, sijapokea posa na Zuchu siitambui hiyo ndoa ya kwake pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hapa tunazungumzia wasanii wa muziki wa Bongo Flava, Diamond pamoja na Zuchu wakiendelea kugonga vichwa vya habari kwamba wameweza kufunga ndoa na wengine wakihisi ni katika tu zile kiki zao za kimuziki ambazo wanakuwaga wanazifanya. Sasa gwiji wa taarabu nchini Khadija Kopa ambaye ni mama yake mzazi na bidada Zuchu ameweza kuweka wazi ishu nzima namna ambavyo imekaa. Unaambiwa Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa bidada Zuchu kama ambavyo nimekuambia ameweza kuzungumza na chombo kimojawapo cha habari hapa nchini Tanzania akianza kupokea hongera ambayo alipewa kwa kuozesha binti yake, na baada ya hapo amesema ni kweli wawili hao wamefunga ndoa. Iko nukuu yake hapa, anasema ni kweli wamefunga ndoa, ila sio ya mkeka kama mitandao ambavyo inadai. Wale ni watu wazima wamekubaliana na kufunga ndoa ya halali kabisa. Hayo alikuwa ni maneno yake Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa bidada Zuchu. Lakini pale ambako aliulizwa mkongwe huyo kama alipokea posa, mahari na kisha kuhudhuria kwenye ndoa hiyo, aliweza kusema hivi: mimi sijawahi kupokea posa wala mahari ya bidada Zuchu, na kwenye swala la ndoa, mbona wanandoa wanaweza kuoana wenyewe na wakapeana mahari yao wao wao kwenyewe, maana mahari anaweza hata kuchukua mwanamke mwenyewe. Na kuhusu uwepo wa ndugu, ndoa haikutaka ndugu. Tujikumbushe kidogo miezi mitatu ambayo iliweza kupita bwana, kulikuwa na fununu ya Zuchu kutolewa posa na Diamond Platnumz, ambapo madai yalizuka kwamba posa hiyo ilikataliwa na Khadija Kopa. Na Khadija Kopa wakati alivyofuatwa na kuzungumza kuhusiana na madai hayo alisema hivi: kwanza niwaambie tu watu, mambo ya ndoa huwa mpangaji ni Mungu, na kuhusu habari za wazazi tumekataa barua ya posa, hizo sio taarifa za ukweli. Sisi hatujaona barua yoyote kutoka kwa Diamond zaidi ya kusikia tu huku kwenye mitandao ya kijamii. Alafu watu wanatakiwa waelewe hii furaha ya Zuchu ndio furaha yangu na familia yake pia. Sasa sisi tukatee posa kwa ajili ya nini? Maana hadi mipango ya posa hiyo inapangwa ni lazima mwanamke husika ajue. Sasa kama wamekubaliana watoto, kwa nini wazazi wapinge? Lakini pia aliweza kuzungumza akisema tena sio tu barua ya posa kwa Diamond, sisi tunapokea barua ya mtu yeyote ambaye atahitaji kumposa Zuchu. Kwa nini waseme Diamond tu? Kikubwa Zuhura ama Zuchu akikubali, sisi hatuna pingamizi. Ndoa ni heshima bana na ni jambo la heri pia, hivyo achana na wapige midomo ya wa mitandaoni, hao wanaongea tu ya kwao. So Zuchu na Diamond Platnumz bwana, inadaiwa ni wapenzi wa muda mrefu sana, mbali na kufanya kazi ya muziki pamoja katika lebo moja ya WCB, huku kila mmoja akidaiwa kutibuana. Na hata wiki ambavyo iliweza kuisha, Zuchu katika akaunti yake ya Instagram aliweza kufutaga utambulisho wa kuwa yeye ni mmoja wa muziki wa lebo hiyo. Swali ni kwamba ni kweli wawili hao wamefunga ndoa au kuna kitu kingine ambacho kinaendelea chini kwa chini bila watu kufahamu? Pengine unafahamu, endelea kudrop maoni yako hapo and then tutapita nayo kwa ajili ya kuona lipi ambalo linaweza likawa ni la kweli kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa, bidada Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ambao sasa hivi inasemekana ni official mke pamoja na mume, kama ambavyo bio ya Instagram ya bidada Zuchu tayari imekwisha kuandikwa, akifuta utambulisho kwamba yeye ni msanii wa WCB, lakini akiandika Mrs Naseeb kwamba tayari yeye ni mke halali kwa upande wa Diamond Platnumz. Wamezidi kushika kasi kunako vichwa vya watu mbalimbali kuhusiana na ndoa yao ambayo kiukweli mpaka sasa haijaeleweka. Kipi ni kipi, kipi ni kipi, ukweli ni upi ambao pengine upo kati ya wawili hawa? Ni kweli wamefunga ndoa ama ni kuendelea tu kutengeneza kiki kunako mitandao ya kijamii kama ambavyo muziki wa Bongo Flava kwa upande wa Zuchu pamoja na Diamond hata kwenye baadhi ya wasanii umekuwa ukitembea sana kupitia kiki ambazo wamekuwa Wakizitengeneza na baadhi ya mashabiki wakishindwa kuamini ndoa, wakiamini inawezekana tu ni kiki, kwa maana kwamba huko muziki mpya ambao umetayarishwa kwa upande wa Zuchu pamoja na Diamondplatnumz ambao pengine unatarajiwa kutolewa, na ndio maana wamekuwa wakiutengenezea kiki. So tunatamani kufahamu wewe pengine ukweli ambao unaojua mpaka sasa hivi ni upi? Endelea kudondosha maoni yako hapo and then tutapita nayo next video. Hii ni Bio Media Channel ambayo inakusogezea habari mbalimbali, michezo, burudani, habari za kijamii. Cha muhimu ni kusubscribe na kuendelea kutufuatilia.